Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na nyota zamani Young Africans Credo Mwaipopo, ana mengi ya kutuambia nini ambacho anakitazama kwenye michuano hii ya kimataifa Young Africans, kibarua kipi ambacho anacho kuhakikisha kwamba anajihakikishia nafasi ya kufuzu robo fainali. Jina langu ni Betha Mswaga, PMBet wanakuambia uendelee kubashiri kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo ni rahisi sana, nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Mkusini Kimonje. Credo Mwaipopo, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Freshi?
Poa kabisa.
Nje ya kudanganyi.
Kwa nini? Kwa nini?
Nje ya kudanganyi bwana.
Kwa nini? Kwa nini?
Poa.
Ah, mbona mimi siku zote niko hivi hivi
Hapana, sasa tunagonga kizungu Kiswahili.
Hapa. Hapa tuongee Kinyaturu.
Kinyaturu. Sawa, tusiwachanganye watu, tuendelee hivi hivi na lugha yetu.
Sawa, sawa.
Maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu. Kikubwa uzima, afya njema, alafu mengine wanasema binadamu majaliwa ya Mungu kutafuta. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza nafikiri hii kwenye kamera na mic za PMTV tunakutana mwaka 2025.
Ndio.
Nimefurahi sana.
Hata mimi pia. Naongera kwa sababu nilikuwa nakuona sehemu zingine lakini sasa hivi nakuona PM. And unafanya kazi nzuri, unafanya kazi kubwa. Kwa hiyo hongera wewe pamoja na timu yenu nzima.
Shukrani sana. Tuzungumze michezo. Credo, umecheza Young Africans, nataka kufahamu ni kipi ambacho kimebadilika enzi unacheza na sasa hivi ligi kuu ya NBC 24-25.
Wakati sisi tunacheza, kwanza cha kwanza kikubwa kulikuwa kuna TV kuonyesha. Kwa kuzipata mechi live zilikuwa labda tukicheza mashindano kimataifa, lakini kwenye ligi ya ndani kipindi kwa Azam ilikuwa bado na kulikuwa kuna udhamini wa mpira kuonyeshwa. Kwa hiyo hicho kwanza ni motivation kubwa sana kwa mchezaji kujua kwamba mechi yetu inaonyeshwa, kwa sababu kwanza unajitengenezea mazingira mazuri ukiwa na mwenyewe plani zako umeziweka kwamba mimi msimu huu nataka nicheze vizuri, labda niende timu kubwa. Kwa hiyo kitendo cha mechi kuonyeshwa kinakupa nafasi wewe kama mchezaji kujiandaa na kuweza kufanya vizuri ili kufikia malengo yako ya kupata timu kubwa, kwa sababu watu wengi wanaangalia. Na mbali ya hiyo pia, ukiacha kuwa na target yako kwenda timu kubwa, pia kuna nafasi ya kwenda timu ya taifa, kwa sababu timu ya taifa sasa hivi imekuwa ni timu ambayo watu wanaangalia kutokana kwenye TV. Uwezo wa mchezaji ukiwa unafanya vizuri ni rahisi kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana kipindi chetu sisi na sasa hivi, mbali ukiachia mambo ya malipo pia. Sasa hivi watu wanalipwa vizuri na hiyo pia ni motivation kama wanavyosema. Kipindi chetu sisi hela ilikuwepo lakini sio kihivyo kama ambavyo iko sasa hivi. Sasa hivi yani mtu anaposema mpira kazi sasa hivi tunaona kweli mpira kazi, kwa sababu tunaona maisha ya wachezaji mpira yanavyoenda.
Au pengine labda na ongezeko la wachezaji wa kigeni.
Tulikuwa nao kipindi kile pia, lakini kipindi kile ilikuwa kwamba mchezaji wa kigeni akija hatakiwi kukaa bench. Yaani kwamba amesajiliwa mchezaji kutoka Kongo au amesajiliwa si kutoka labda Kenya au Uganda, na mchezaji ambaye anakuja anaingia kwenye first 11 na hata nyinyi wazawa mnakubali. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tuna watu foreigners wachache kwa sababu tulikuwa tuna watu wengi ambao wana compete hapa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kumnunua mtu aje ambaye anamweka bench mchezaji wa Tanzania kwa performance. Lakini sasa hivi nimeona imekuwa tofauti. Wananunuliwa watu lakini wanakuja wanakaa bench. Kwa hiyo vigezo sijui nini, sijui kwa sababu timu zina hela au sijui kama umekuwa ni utamaduni wa kuchukua kutoka nje, lakini sababu ya mtu kumtoa nje gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kumtoa mchezaji kutoka nje kuja hapa nyumbani afa akawa anakaa kwenye bench. Kwa kweli sijui malengo yao yanakuwa ni nini. Kipindi chetu sisi alikuwa mtu akitoka nje akija, wewe mwenyewe umeona kipindi kile kina Okwi, anakuja mtu lazima acheze kwenye club kwa sababu gharama zake ni tofauti na mzao, anatakiwa mlipie vibali vya uhamiaji, usajili wake mkubwa. Kwa anapokuja alafu amumtumii, kwangu mimi inakuwa it makes sense.
Sawa sawa. Pengine unafikiri Credo, kipindi kile mngepata kiongozi mwenye maono makubwa kama Engineer Hersi Said, unafikiri mngefika wapi?
Nadhani viongozi tulikuwa nao, lakini kama tunavyosema upeo unatofautiana. Inawezekana target yao wao ilikuwa ni kushinda ligi, target yao ilikuwa labda kujaribu kufanya vizuri kimataifa, lakini njia walikuwa wazijui. Hersi tofauti yake ambayo kwanza ni rafiki yangu nje ya mambo ya Yanga na mpira, ni rafiki yangu mkubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye siku zote amekuwa akitaka kujua, yani kimaanisha kutoka kujua kwamba niko kwenye mpira, okay, mpira unaendeshwaje? Nitasafiri kwenda Portugal, nitasafiri kwenda sijui Spain, nitaangalia mpira kwa sababu mpira ni kama simu kwamba inakuwa updated kila mwaka. Simu inakuja mpya, inabadilika hii, inabadilika hii. Kwa hiyo na mpira nao ni hivyo hivyo kwamba unahitaji mifumo, na mifumo wa mpira sio kwamba wachezaji wale unaosajili, ni lazima ujue management inaendesha vipi timu, wachezaji wanatakiwa wale nini, kuona mtu wa nutrition kwamba okay, mbona timu iperform vizuri. Mnaweza mkawa mnafikiri ni kocha, kumbe sio kocha. Aina ya vyakula wanavyokula wachezaji inachangia. Kwa hiyo unapoenda kujifunza na kusoma hivyo vitu kama unavyosema kuhusu health, vinakujengea sasa kujua kwamba bana, sisi tuna wachezaji wa aina fulani, vyakula wanatakiwa, kwa hiyo mtu wetu wa jikoni anatakiwa vyakula vipikwe kiasi fulani, wachezaji wapumzike muda fulani. Kwa hiyo hiyo ndio mafanikio ya timu ambao watu wengi hawajui. Timu sio tu kusajili Wachezaji wazuri kutoka Kongo, sijui kutoka wapi. Unatakiwa pia ujue timu unaiendeshaje. Na Hersi amefanya hicho kitu kabla ya Yanga kufika hapa sasa hivi. Waliingia kwenye mifumo yao ya ubadilikaji, sijui kutoka kwenye mfumo gani kuingia kwenye mfumo mwingine. Ilichukua muda, watu wengi walikuwa hawaelewi, lakini mafanikio wamekuja kuyaona baadaye kwamba Yanga imekuwa kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikisema tofauti yake na viongozi wa zamani kwamba ni mtu ambaye anapenda kujifunza na kujua nini kinahitajika kwa wakati huu wa sasa.
Na ni kweli zamani kulikuwa kuna vipaji vya vikubwa vya wachezaji kuliko sasa hivi?
Mno sana sana. Actually tulikuwa tunapiga hata story na marafiki zangu juzi, niko na kina Mudi Sebene, kina Ali Mitikasi, tulikuwa tunaongea tunasema jamani, hivi mnakumbuka kipindi kile? Yani kwamba unasema bwana Temeke bwana kuna mtu anaitwa Chidigumbo, bwana Vingunguti kuna mtu anaitwa Kisiga bwana. Bwana kuna kina Bobani. Lakini sasa hivi yani wachezaji unaoongelea wachache, nikuuliza sema okay, mchezaji sasa hivi labda Tanzania anayefanya vizuri unaweza kuhesabu labda sio sema okay, labda kuna Shua Boy, kuna Faisal, kuna nani. Yani kwa nini wamekuwa wachache? Sijui kama ni vipaji au sijui kama ni mfumo, kwa sababu vipaji Mungu ndo anatujalia, vinazaliwa kila siku, tunavitengeneza kufikia malengo. Tofauti yetu sisi kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba mbali ya timu inataka nini, wewe mchezaji kama wewe unajua mimi nataka nini. Kwa hiyo ukichanganya yako na timu ndio tulikuwa tunafikia hiyo cream ambayo tunaisema sasa, ambayo sasa hivi hatuioni. Kwa hiyo sijui kama ni wachezaji wenyewe au sijui kama ni mfumo, lakini na nikiangalia mbona nashindwa kuelewa, kwa sababu tuna timu zetu zote zimequalify kwenda AFCON. Hawa wachezaji wanacheza timu gani? Yaani kwa nini ukija kwenye Simba na Yanga timu zinazofanya vizuri unakuta kuna foreigners? Hawa vijana tunawachezesha kwenye timu gani? Mpaka tuna qualify kwenda AFCON, hawa wanasajiliwa timu gani? Ni swali ambalo ningependa kulijua.
Ni tukio gani sasa ambalo unalikumbuka wakati unacheza kwenye michezo ya dabi?
Nakumbuka tukio moja ambalo siwezi kulisahau na waga kila nikikumbuka nacheka sana. Kaka yangu ambaye ndo kama alinipokea kwenye timu alikuwa anaitwa Wadhili Maadhi. Tuna mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga, kocha alikuwa maskini Mungu amrehemu, anaitwa Jaki Chamangwana. Tulikuwa tuko kempu Tegeta kule, tunacheza Simba na Yanga. List imeshatangazwa, mimi sichezi, najua kabisa mimi sichezi, niko kwenye bench. Sasa mtu ambaye alikuwa anatakiwa aanze midfield alikuwa ni Waziri. Nadhani kama aliumwa ile siku. Kwa hiyo tunakwenda kula chakula mchana, mimi Chamangwana akaniita pembeni akaniambia kwamba Credo unaanza namba 8. Yaani nilihisi kama ardhi igeuke, yani itoke juu ije chini, kwa sababu nikasema Mungu wangu, naenda kufanya nini leo? Sasa Waziri kwa sababu kashazicheza sana hizi mechi. Kwa hiyo alipokuwa ananiangalia mimi ananiambia, yaani mwanangu ulibadilika hadi rangi. Kila nikikuangalia na kuona kama mbona Credo ataweza kweli, na huwezi kuamini. Tuko njiani tunaenda uwanjani, kuna mtu kapiga picha katutumia kwenye basi, uwanja umejaa ile mbaya, hakuna hata sehemu ya kukaa. Yaani uwanja umejaa, Taifa zamani ambayo sasa hivi Uhuru ulikuwa umejaa, hamna hata sehemu. Nikasema Mungu wangu, mimi nimesali njia nzima kuanzia Tegeta mpaka uwanja Taifa na sali. Mungu amenisaidia, nimefunga goli dakika 90, 1-1, tukaenda penati, Simba katufunga kwa penati.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau.
Kwa mtazamo wako, Young Africans hii ndio Yanga bora kuliko ambazo umewahi kuzitazama?
Hapana, hapana.
Ipi ilikuwa bora zaidi?
Yanga bora zaidi inaweza kana nilikuwa mdogo sana pia, lakini nilikuwa nasoma na nilikuwa naona kidogo. Ilikuwa Yanga walikuwa wanajiita Black Stars, walikuwa ni vijana walikuwa wanafundishwa kwenye academy ya Yanga pale, alafu timu kubwa kama ikipata matatizo, kwa hiyo wakapandishwa wale vijana wote kutoka Yanga Kids kwenda kucheza Yanga kubwa juu. Ile ndo Yanga yangu mimi bora miaka yote.
Sawa sawa. Credo, nataka kufahamu unafikiri ni kwa nini kipindi kile mlikuwa ni ngumu sana kufika mbali zaidi kwenye michuano ya CAF tofauti na sasa hivi timu zinafika robo finali?
Ndo haya ambayo kama nilikuwa nasema kwamba viongozi aina akina Hersi ni watu ambao wanataka kujua mpira unataka nini, tufanye nini, tuende wapi ili tuweze kufanikiwa. Kwa hizo njia ambazo wanazifanya ilikuwa tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mkishapangwa kwenye timu za hapa mnazocheza nazo, viongozi wetu wao wanasubiri tucheze mechi ya hapa na tukacheze mechi ya away. Lakini kumbe hizi mechi zina vitu vingine tofauti. Kujua aina ya wachezaji, kujua aina ya hizi timu. Watu kama kina engineer sasa hivi, na hivyo kama anavyosema pia kwamba mpira pia nao umekuwa updated. Wao wanasafiri kuzisoma hizi timu, wanakuwa na video zao, wanajua, na ndio maana wanakwenda kusajili wachezaji wakijua kwamba tunahitaji, tunamsajili Credo huyu atatusaidia kwenye ligi ya nyumbani. Tunamsajili Aziz Ki huyu ni mzuri kwenye international games. Kipindi kile haikuwa hivyo. Ndio hiyo tofauti kubwa naweza nikasema, na kwa sababu kama anavyosema kwamba sasa hivi wamewekeza watu kwenye mpira, inakuwa rahisi kucompete. Zamani ilikuwa mnakutana na timu ya Tunisia Esperance imeuza wachezaji wengi nje Ulaya. Nyinyi hata tujui kuuza hata wachezaji hapa nyumbani. Unaenda kucheza mechi na wao tofauti unaiona ni uchezaji wetu, wale wanacheza pale kucompete sio kwa ajili ya kucheza mashindano ya Afrika, wana compete ili wakauzwe Ulaya. Kwa hiyo unajua ni kiasi gani mchezaji ambaye anajituma nia yake ikiwa kwenda kucheza Ulaya. Sisi tulikuwa tuna compete kwa ajili ya kusema tujitahidi tuingie hata kwenye group stage, lakini kwa uwezekano tunakutana na timu ambazo uwezo wao ulikuwa tofauti na sisi. Kwa hiyo ilikuwa tunajali sana kuangalia sana ligi ya nyumbani kwamba tumfunge Simba tuchukue ubingwa basi tusherekee.
Lakini tulikuwa tufikirii kwamba yale mashindano makubwa yangeingiza kipato kwenye timu, tungetengeneza jina la nchi na tungejikuta na sisi tunaanza kuuza wachezaji moja kwa moja kutokea Tanzania.
Unafikiri ni kwa nini wakati wenu, wakati mnacheza, mlikuwa mnacheza kwa consistency? Yani unakuta mchezaji anacheza zaidi ya miaka 5 lakini yuko kwenye ubora ule ule, tofauti na sasa hivi. Unadhani vijana wa sasa hivi kwenye ligi yetu wanakwama wapi?
Na narudi tena pale pale ninaposema kwamba kwa sababu maisha pia yamebadilika, sio maisha sawa, ila pia inategemea na tabia ya mtu. Mbona Shabalala anacheza mwaka wa 10 kwenye performance ile ile? Kwa sababu anajua miiko ya mpira nini kinataka. Sisi zamani ilikuwa kabla tujaingia kambini, ukija kwa beach huku unatukuta tumejaa kibao kipindi cha pre-season. Lakini sasa hivi wakuta wachezaji watu wanasema, nimekuwa nikisoma kwenye mitandao wanasema, ukiwataka wachezaji sasa hivi nenda Wavuvi Camp, ukitaka sisi nenda Element. Lakini sisi ilikuwa zamani ukitutaka njoo beach asubuhi. Kwa nadhani pia hiyo imekuwa tofauti.
Sawa sawa.
Na pia kingine ambacho nasema wachezaji pia lazima kujua ratiba za vyakula vyao ni kitu muhimu sana. Inaweza kuwa vyakula unavyokula havikusaidii kukujenga wewe mwili, kwa unajikuta unapata maumivu kwa muda mrefu, wewe kwa unashindwa kuperform ile msimu mzima.
Pata maumivu.
Kwa hiyo inakuwa ngumu wewe kumaintain kucheza miaka 5, miaka 10, inakuwa ngumu wewe kucheza.
Unamwona Young Africans akienda kuvunja rekodi ya kufika nusu finali kwenye michuano hii ya CAF?
Kabisa. Kwa sababu gani? Ni kama mtu mlambishe asali. Kwa hiyo ina maana next time akija lazima atataka tena ile asali.
Taka tena.
Kwa hiyo Yanga walivyofanya vizuri mwaka jana imewapa nguvu na chachu kujiona kwamba kumbe naweza. Yaani sawa sawa kwamba mtoto anapoanza kutembea kama anaanguka kama anaanguka, lakini baadaye akiona anaweza kutembea anakimbia moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama Yanga walipocheza vizuri vile mwaka jana wakaona kwamba kumbe inawezekana. Ndio maana hata sasa hivi walikuwa na confidence kusema kwamba tunakwenda kushinda away na Hilal na tunakuja kumfunga Mwarabu hapa tuna qualify. Kwa sababu gani? Walishakuwepo, wanajua mbinu na wanajua wachezaji.
Kwa upande wa Simba,
Same. Na wao pia hivyo hivyo, kwa sababu okay, Yanga rafiki yangu ni healthy katika wachezaji. Sure boy, lakini hatuna mawasiliano sana. Ila Simba naongea naye sana kapteni wao kwa sababu ni mdogo ambao tumemlea Shabalala. Kwa mara nyingi mambo ya Simba mengi nayajua. Nao wanasema sasa hivi kwenye kuitengeneza timu yao. Nikamuuliza timu hii ni sawa na ile kina Mikosani na kina Chama ile? Akaniambia haijafikia bado, lakini tuko njiani kwenda kule kuona timu yetu. Kwa hiyo tunapocheza sasa hivi tuta qualify kwa sababu tuna watu ambao wana msaada.
Credo, kwa nini hukutaka kuwa kocha baada ya kustaafu mpira?
Ni swali zuri, lakini nilikuwa sipendi kujihusisha na mpira kabisa. Yani nisema mimi baada ya kumaliza kucheza sipendi kujihusisha kwa sababu nilikuwa naona, sijui kwa sababu ni nyumbani au nini, nilikuwa naona mazingira ambayo makocha wanakuwa labda au viongozi wa mpira, kwa hiyo nilikuwa sipendi zile ule usumbufu. Kwa hiyo nikasema kwamba nikimaliza mpira basi. Lakini sasa imekuwa tofauti. Kule nilipokuwa Sweden ninapoishi, nimejikuta sasa hivi mimi ni kocha wa academy na nimejikuta pia nimechukuliwa pia tena kwenye academy nyingine ambao wanafanya kama extra, ambao wanawasaidia pia wachezaji mpira kuwa mapro
Sawa sawa, kwa nafasi yako ambayo ulikuwa unachezea, sasa hivi nikikuuliza ni mchezaji gani pengine unamuona ana ukredo ukredo?
kwa Tanzania hapa nyumbani.
Ehe.
Kwa sababu mimi nilipokuwa nacheza Yanga nilikuwa nacheza position tofauti, lakini muda mwingi nilikuwa nacheza midfield. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa haraka kwa mtu ambaye naweza nikasema type anapocheza Mzamiru ndio type ambayo nilikuwa nacheza mimi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kukimbia kwenda box to box, ndio nilikuwa napenda. Kwa hiyo Mzamiru anapocheza vile nilikuwa type yangu mimi, lakini kwa mchezaji ukiniuliza ambaye navutiwa naye kwa uchezaji wake, sio wengi sana. Siku hizi Shua hachezi sana, alikuwa Shua Muda, nampenda Muda anapocheza. Faisal napenda anapocheza Faisal. Kagoma Yusuf napenda anapocheza. Mdogo wangu Dickson Job, one of the best defenders, vibaya mno, ni katika watu ambao nawafuatilia sana. Dick anacheza vizuri sana kwa umbo lake na position anaocheza. Ni mchezaji muhimu sana kwenye timu yetu ya taifa pamoja na Yanga. Fitness yake always iko vile vile. Sijui mazoezi anafanyaje, lakini Dick fitness yake iko vile vile kipindi chote toka nimeanza kumuona mpaka leo. Kwa hiyo ukiniuliza mchezaji mmoja naweza kusema mchezaji wangu ambaye mpendwa ni Dickson Job.
Bwana, nataka nikupe challenge kidogo. Unafuatilia vizuri ligi ya Tanzania?
Ndio.
Unaifuatilia?
Ndio.
Una magolikipa watatu, mmoja anatakiwa kuuzwa, mmoja aanze, mmoja akae benchi. Una Djigui Diarra, una Kamara. Hapo mmoja chagua nikuwekee nani? Nikuwekee Mustafa wa Azam, nikuwekee Manula.
Mdogo wangu Komeni.
Mdogo wako Komeni, nimwekee Komeni. So Msheri.
Komeni mdogo wangu.
Sawa, una hao watatu, mmoja umuuze, mmoja aanze, mmoja atokee benchi.
Nitamuuza Kamara. Mzee wa kudaka mishale anaanza, mdogo wangu Komeni atamsaidia baadaye.
Komeni anatokea sabu. Kwa nini unamuuza Kamara?
Anatokea sababu.
Kwamba umeangalia kitu gani kwa hao walioanza?
Kwanza cha kwanza kwa sababu hapo nimeleta ushabiki tu. Yaani kwa sababu mimi Yanga ndio maana kwa ubora, kwa ubora, kwa ubora, kwa kweli Kamara kipa mzuri.
Kwa sababu Yanga?
Lakini kwa sababu umenipa hiyo option na mimi ni Yanga lialia, Yanga wa kutupa, kwa ndio maana nimewachagua wachezaji wa timu yangu.
Sawa sawa. Bwana Credo, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru pia na mimi nashukuru pia.
Tumefurahi PMTV.
Sasa ningetaka kubeti nafanyaje na PM?
Okay, utaka kubeti na PMBet bwana, kwanza unaingia kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz. Ukishaingia pale unaanza kujisajili jina lako kwenye sehemu ya promo code unaandika pale PMBet. Halafu sasa unaanza kushusha mikeka yako. Kuna promotion pale za Super Royal Sport ukitaka kucheza mikeka yako, unajua wewe mtu wa soka. Ukitaka kumbetia Madrid, Yanga,
Madrid simbeti. Ndio mbetia Yanga.
basi unaweka mkeka wako pale, alafu ukitiki unachukua kitita chako.
Nashukuru.
Unachezaga michezo ya kasino?
Yes.
Unacheza kweli?
Nacheza.
Unacheza eh?
Nacheza.
Basi pia PMBet na hiyo michezo kupitia promotion ya Royal Win Plus shilingi 500 tu unaweza kuondoka na gari Toyota Harrier na Nissan X-Trail.
Ya bana, hali ile wanasema sijui anaconda sijui nini. Ya bana, nimo.
Umo nimekupata kwa hiyo.
Nimo.
Alafu wana ofa hapo hapo.
Haiwezekani.
Shilingi 10,000, si ndio itakuwa mara yako ya kwanza kucheza na PMBet? Kwa shilingi 10,000 ukiweka tu ile 10,000 yako, wao wanakupa mizunguko 100 bure.
Siwezi kuweka sasa hivi 10,000 yangu.
Weka basi. Na huyo ni nyota wa zamani wa Young Africans, umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza. Maono yake makubwa ni kwa Young Africans katika michuano hii ya CAF Champions League. Mimi sijui Young Africans atakwenda kuvunja rekodi ya kuingia nusu fainali ama mambo yatakuwa vipi. Nikutakia wakati mwema. PMBet wanakuambia endelea kubashiri, promotion zipo za kutosha, website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Makusini Kimonje.